Asanteni sana wana TIA kwa burudani, kwa usikivu. Hivi vipindi vya burudani huwa ni mahususi na ni maalum kwa ajili ya kuweka sawa afya ya akili. Pale ambapo unakuwa umepitia session ndefu kama hii, kwa kawaida tulitakiwa tuwe na mapumziko ya kutoka nje na kurudi, lakini sisi tumekaa toka session imeanza au zilipoanza mpaka muda huu. Kwa hiyo kunapokuwepo na kipindi cha burudani, tunapata nafasi ya kujinyoosha kidogo na kuweka sawa mafaili yetu kichwani juu ya kile tulichojifunza. Kwa hiyo ninawashukuruni sana. Nilijitambulisha kwamba ninaitwa Shujaa Sospeter Mosewe Bulugu. Kitaaluma mimi ni daktari wa binadamu, lakini pia mimi ni mtaalamu wa malezi, afya ya akili na saikolojia. Bahati nzuri sana nimewahi kuwa kwenye serikali za wanafunzi na niliweza kuhudumu kama siara. Kutoka siara nikahudumu kama waziri wa afya, kutoka pale nikahudumu kama rais wa serikali ya wanafunzi, na kutoka pale ukiona mimi nilivaa koti, jua marais waga wanatambulika kwa mavazi yao. Kwa hiyo nilibahatika kuwa rais wa chuo. Harakati hazikuishia pale za uongozi, niliweza pia kuhudumu na taasisi ya TAHLISO. Wakati huo niligombea nafasi ya mwenyekiti TAHLISO. Nafikiri mtakumbuka kwenye kipindi cha uongozi wa Frank Nkinda, mimi wakati ule sasa nilifanikiwa kuwa kamishna wa afya na mazingira TAHLISO. Hapo ndipo harakati zikapamba moto kweli kweli, kwa sababu unapokuwa kiongozi lazima uwe na ndoto, si ndio? Hapa tunao marais wa vyuo, tunao wabunge, tunao CRs, lakini pia tunao wanafunzi, na hawa wote wana ndoto ya safari ya kuwa watu fulani. Wakijitazama kwenye kioo wanajiona katika hatua ya kesho fulani. Kwa hiyo huwezi kukataa mchakato wa wewe kufika kwenye hiyo ndoto yako. Kwa hiyo bahati nzuri leo nimepewa mada ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwenye masuala ya uzoefu wa uongozi nafikiri viongozi wenzangu wameyazungumza kwa wingi sana hapa, lakini kiuhalisia nilisikia wakati mtoa mada wa kwanza anazungumzia kuhusu sifa za kiongozi, pale ambapo tulikuwa mnazitaja, lakini anasema kwamba hizo hazipo. Hiyo kwa mimi mtaalamu wa afya ya akili nakuwa naangalia afya ya akili ya watu pale unapokuwa na mgongano wa mawazo kutoka form 1 mpaka ulipofika umefundishwa hivyo, alafu leo mtu anakuambia kila kitu hakipo, hakipo. Lakini kumbe baada ya kusikiliza mwisho tukajifunza kwamba alikuwa anamaanisha mambo yale yale, lakini ameyapanga tu katika muktadha wa kuyaweka kwenye kumbukumbu nzuri. Sawa sawa, ndugu zangu, tumpigie makofi kiongozi wetu hapo. Kwa hiyo lazima ujipambanue, kwa sababu tungerudia yale yale, inawezekana msingeweza kuyatekeleza, mngeyachukulia kwa mazoea, sawa sawa. Lakini ukisikia leo yanaanza na herufi zile A mpaka U kama alivyoendelea nayo ta mpaka tu. Kwa hiyo nashukuru. Sasa mimi natoka SMAUJATA, nijielekeze kwenye kile alichokizungumza mtoa mada wa kwanza kwenye taa, kwamba mimi natoka SMAUJATA na SMAUJATA ni jumuiya iliyosajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani kufanya shughuli za maendeleo na ustawi wa jamii, na kirefu chake inaitwa ni Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii. Asili ya SMAUJATA ni huko huko kwenye serikali za wanafunzi, kwa sababu mimi si nimetokea huko. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye upande wa TAHLISO niliweza kufanya ziara za vyuo vingi sana hapa nchini, ikiwemo na TIA. Kipindi hicho kuna dada mmoja hapa alikuwa anaitwa Jacqueline, namkumbuka. Kwa hiyo tulifanya hizo ziara na mwisho wa siku tukaja na vitu ambavyo kama Wizara ya Afya ikabadilika, ikagawanywa, ikawa pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na hapo ndipo yako maandiko ambayo yalikuwa yameandikwa ya kuitambulisha SMAUJATA kama wazo, na likapokelewa na mwisho wa siku likabarikiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kufanya shughuli za maendeleo ya jamii kwa kuwashirikisha wananchi na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama mashujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii tumetambulishwa na mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili, lakini hasa ndani ya SMAUJATA ni jumuiya pana iliyobeba malengo na mawazo makubwa sana ambayo yanamgusa kila mtu. Huku ndani ya SMAUJATA tunao wanasheria, tunao maafisa kilimo, tunao wahasibu kama nyinyi, tunazo taaluma za afya na zina idara zake. Lakini malengo hasa ni nini ya kuwa na idara hizo? Sababu sisi tunakuwa kama vijana tunapitia challenge kumaliza hapa chuo, sababu sasa hivi tunaishi kwa nguvu nyingi, kuna nguvu ya humu na nguvu ya wafadhili na watu wengine. Lakini baada ya hapa yanaanza maisha ya mtu na mtu na mtu kwa mtu, wakati ambao unaona haustahili tena kukaa kwa mzazi na mazingira yanakulazimisha sasa kwenda kupambana. Kwa hiyo ndani ya SMAUJATA, kama unao uwezo, unao ujuzi, unaweza ukaitumia jukwaa hili kuonyesha kile ulicho nacho. Kwa mfano kwenye engo ya ukatili wa kijinsia, kama wewe ni mtaalamu wa masuala ya kisheria, wapo watu wengi sana wanapitia changamoto za ukatili kwenye maeneo ya kiuchumi, wanadhulumiwa mirathi, wanadhulumiwa vitu mbalimbali, na yenyewe ni sehemu ya ukatili. Lakini katika dhuluma hizo, wewe kama mwanasheria utasaidia sasa kwa wale watu ambao ni wahanga wa vitendo hivyo, na mwisho wa siku utaweza kujitangaza, na kwa namna moja ama nyingine, ukishamfanyia mtu jambo zuri lazima atakupa shukrani. Kwa hiyo kwa kifupi sana SMAUJATA ni hiyo, na nijielekeze sasa kwenye topiki yangu ya ukatili. Nani amewahi kusikia neno ukatili? Kuna mtu hajawahi kusikia ukatili? Eti ndugu zangu mashujaa, kuna mtu amewahi kusikia ukatili? Atuambie ukatili ni nini? Akisikia neno ukatili anaelewa nini? Kuna anayeweza kutusaidia? Ukatili hayupo. Unajua kila sehemu kuna utamaduni. Kuna sehemu utamaduni wake mpaka umpe maiki mtu ndo anaongea. Wewe chagua yeyote tu aliye jirani yako mpe maiki akwambie ukatili ni nini. Kwa sababu ukatili tunakutana nao kwenye mazingira yetu tunayofanya kazi, kwenye kugombea huku. Kuna watu hapa ni marais wa vyuo, lakini ukienda kwenye mchakato wa uchaguzi kule, marais tunajua jinsi ambavyo michakato huwa ni mingi. Naomba sisi, okay, yule kule yuko tayari kutuambia maana ya ukatili. TIA
Ukatili ni kile kitendo cha kunyimwa haki zako muhimu, haki yako ya msingi,
na
kunyimwa haki yako ya msingi.
ukatili ni kunyimwa haki yako ya msingi. Pigieni makofi. Kwa sababu unapokuwa mwanafunzi wa TIA, kitendo tu cha kuwa mwanafunzi wa TIA una nafasi ya kuwa kiongozi ndani ya TIA, si ndio? Lakini pale ambapo unakuta unakosa ile fursa kwa sababu ya figisu za watu fulani, tayari wamekunyima ile haki, tayari wamekutendea nini? Ukatili. Sasa Shirika la Afya Duniani lilitoa maana ya neno ukatili kwamba ni matumizi ya nguvu au mamlaka dhidi ya mtu mwingine yanayoweza kusababisha majeraha, kifo, madhara ya kiakili, kudumaa au kukosa mambo muhimu kwa yule anayetendewa ukatili. Kwa nafikiri alilo jibu la ndugu yetu na lenyewe liko ndani. Kwa hiyo huo ndio ukatili. Na kuna kitu kinaitwa ukatili wa kijinsia sasa, ambao ndio mada yetu. Katika dhana hapa kuna mambo mawili, kuna jinsi na jinsia. Kwamba jinsi ni ile hali ya mtu kuwa mme au mke.
Kuwa mwanaume au mwanamke, jinsi. Lakini jinsia ni yale majukumu yanayotutofautisha au yanayotutofautisha kulingana na jinsi zetu, na mara nyingi tafsiri hizo au majukumu hayo yanategemeana na jamii ya watu wa eneo husika. Na hapo ndipo tunapokwenda sasa kukumbana na neno ukatili wa kijinsia, kwamba ukatili wa kijinsia sasa maanake ni yale matumizi ya nguvu au mamlaka na unamuumiza mtu aidha katika mwili wake au katika hisia zake, au unamnyima haki yake kwa sababu tu yeye ni wa jinsi fulani, kwa sababu tu yeye ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia kama dhana mara nyingi imekuwa ikihusishwa ukatili dhidi ya wanawake peke yao, lakini ukatili wa kijinsia ni ukatili ambao unaweza akatendewa mwanaume au akatendewa mwanamke. Kwa hiyo wote ni wahanga, na mada hii ni muhimu sana kwetu kama wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sababu katika mchakato wa kuwa mwanafunzi wa chuo kikuu unakuwa unajiandaa kuwa baba, unakuwa unajiandaa kuwa mama, na hata kama hutaoa au kuolewa, basi unakuwa unajiandaa kuwa mwanajamii. Kwa hiyo kule utakakokwenda tunatamani ukawe balozi wa kupambana na vitendo vya ukatili, na ili uweze kupambana navyo basi uweze kuvijua vitendo vya ukatili ni vitendo vya namna gani. Sasa hizo ni takwimu ambazo ziliweza kutolewa zikiwa zinaonyesha takwimu za mwaka 2017 mpaka 2021 ambazo zilikuwa zinaonyesha namna vitendo vya ukatili katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo mauaji, ubakaji, kote mpaka ukatili dhidi ya watoto pamoja na usafirishaji wa haramu. Hiyo ni ripoti ambayo iliweza kutolewa na watu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa kuokoa muda tuendelee na kuzitazama sasa hizi aina za ukatili, ambapo tunakwenda kuangalia ukatili wa kimwili. Sasa ukatili wa kimwili ni pale ambapo ukatili ule unakuwa unahusisha kuumiza mwili. Yaani mwili ndio unaopokea maumivu. Kwa mfano kumpiga mtu bila sababu, yani kumpiga mtu au kumsukuma mtu na kumgusa sehemu bila ridhaa yake. Sasa hii kwa chuoni ndio imekita mizizi kidogo. Kumgusa mtu bila ridhaa yake ni ukatili. Na hii inatokea kwa sababu kwenye eneo la vyuo vikuu ni eneo ambalo ni limebeba marika yote. Yapo marika ya wazee, yapo marika ya vijana, yapo marika ya vijana walio katika balehe na kadhalika. Kwa hiyo ni rika ambalo linakuwa lina mihemko mingi kiasi kwamba inakuwa ni rahisi sana kushuhudia ukatili wa aina hii wa kumgusa mtu bila ridhaa yake katika maeneo fulani fulani kwa personal gain hizo. Kwa hiyo lazima sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu tutambue kwamba kumtendea hivyo mtu bila ridhaa yake basi ni kumtendea ukatili, na ukishtakiwa ni kesi kabisa inaweza kusikilizika kwa sababu ulifanya kitendo bila nini? Bila ridhaa yake. Kwa hiyo kwa mfano kuna mwingine unakuta anamvuta mwenzake nywele, zote hizo ni ukatili wa kijinsia. Lakini kuna aina ya pili ni ukatili wa kingono. Nafikiri kiongozi hapa, watu wa TAKUKURU wameieleza vizuri sana. Ukatili wa kingono, ile rushwa ya ngono pia ni sehemu ya ukatili wa kingono. Lakini ukatili wa kingono pia una mapana yake. Unaweza ukamkatili mtu kingono na isiwe ni rushwa, na isiwe katika muundo wa rushwa, lakini umemtendea ukatili wa nini? Wa kingono. Kwa mfano matendo kama ubakaji, kulawiti, kwamba hamjakubaliana kwamba ni rushwa, lakini kwa sababu ya tamaa zako umeweza kufanyeje? Kumfanyisha mtu ngono bila ridhaa yake. Kwa hiyo hiyo ni ukatili pia wa kingono. Sawa sawa, ndugu zangu, tunaelewana? Katika aina ya pili hiyo, lakini pia kwa mfano mnaweza mkawa mmekubaliana na mwanamke, si ndio?
Huo. Alafu wewe unakwenda kutumia vyuma, unaenda kutumia miti, unatumia vifaa ambavyo ni tofauti na vifaa ambavyo vilitakiwa vitumike kwenye tendo la nini lile la ngono. Maana yake pale unakuwa unamkatili mwenzako. Mlikubaliana sawa, lakini wewe matumizi yako umeenda kutumia tofauti. Sawa sawa. Kwa kuna watu wanakatiliwa hivyo. Na uzuri hapa sisi ni watu wazima, lazima tusioneane haya kuyazungumza haya, kwa sababu ni mambo yanayotendeka na mara nyingi sana watu wamekuwa wakitendewa, na hasa vyuoni tunaona vitu vinaripotiwa kwamba wenzako wanaweza wakakukamata kwa sababu tu ya kukukomesha kwa jambo fulani ambalo labda umewakera, wanaamua kukuingizia vitu visivyofaa katika maeneo nyeti. Kwa hiyo hiyo nayo ni nini? Ni ukatili wa kingono, kwa sababu ni vitendo ambavyo viko nje ya ridhaa ya mhusika. Kuna eneo pia la ukatili wa kiuchumi. Hili eneo la ukatili wa kiuchumi tunaliangazia kwa kutazama mgawanyo wa fursa za kiuchumi kulingana na jinsi za watu. Kwa mfano, mara nyingi sana kwenye jamii yetu kuna imani kwamba mwanamume ndiye anayetakiwa kujua kila kitu kinachohusu rasilimali fedha na rasilimali mali. Kwa hiyo hata inapotokea mume wake hayupo duniani, basi yule mwanamke, wale ndugu wa mume wanaweza wakachukua jukumu la kumiliki zile mali kwa kumkandamiza yule mama na kumfanya yeye asiwe muhusika wa moja kwa moja wa zile mali. Kwa hiyo huo ni ukatili wa kiuchumi na ni unasababisha kuzorota kwa ile familia, kwa sababu ile familia umeingilia haki yake ya msingi ya kutumia zile mali. Kwa hiyo huo ni ukatili wa kiuchumi. Lakini pia labda zinatokea fursa fulani za ajira, lakini ajira zinatolewa kwa upendeleo. Ajira zinatolewa kwa upendeleo. Hiyo nayo ni aina mojawapo ya, kama utatoa ajira kwa sababu ya jinsi ya mtu, basi utakuwa umetenda ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia unafanyika majumbani kwetu, unafanyika sehemu za kazi, unafanyika mtaani, lakini pia unafanyika katika vituo vya kufundishia vikiwemo mashule na vyuo vikuu. Lakini pia siku hizi kuna ukatili unafanyika kupitia mitandao ya kijamii. Mnachati na mtu kwenye mitandao ya kijamii, ndio matumizi sahihi walikuwa wanazungumza viongozi hapa kwamba mnachati na mtu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wewe unapenda maumbo maumbo fulani, unakuta mtu anatumia akaunti feki, sio yeye, anaposti picha za wanawake huko wengine, wewe unahamasika, unafikiri unachati na muhusika, kumbe unachati na wahalifu. Alafu mwisho wa siku mnaanza kutumiana picha za utupu, yeye anakutumia za watu ambaye sio yeye, wewe unamtumia za kwako halisi, alafu kesho yake anakulipua mtandaoni, tayari umedhalilika, si ndio? Ule ni ukatili wa kimtandao. Kwa hiyo hapo lazima tuwe makini. Issue ya matumizi sahihi ya kimtandao sio tu kwa faida za kisiasa na uongozi, bali pia hata kwa faida za kiutu na utu wako, sawa sawa. Kwa hiyo yako madhara ya vitendo vya ukatili ikiwemo vifo na maafa. Vifo na maafa. Hapo Mbezi kuna kesi moja iliripotiwa kwamba mwanamke alikuwa anapigwa sana na mume wake, yeye akachukua maamuzi ya kwenda kuchoma nyumba aliyokuwa anaishi mwenzake. Tayari pale ni maafa, lakini pia inaweza ikapelekea vifo. Na pia tumekuwa tukiona vifo vinavyosababishwa. Kuna kesi moja ya ukatili wa kijinsia ambayo ilikuwa inafuatiliwa na jeshi la polisi, watu wa Kigamboni wanatambua. Kuna jamaa mmoja mpaka sasa hivi yuko gerezani kwa sababu ya kumpiga mke wake na kumchoma moto na mwili wake kwenda kuuzika kwenye mashamba huko, si wapi huko mbugani mbugani. Alipomfanyia vitendo hivyo akaja kutangaza kwamba yule mama kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, lakini jeshi la polisi kupitia makachero wake wakambaini yule jamaa kwamba ni mhusika wa mauaji. Alipodakwa kuelezea, yeye akasema kwamba walitengana na mke wake kwa kipindi fulani. Unajua kwenye mahusiano kuna wakati upendo unaingia changamoto. Ndio maana tunasisitiza kwamba mnapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi au ya ndoa, lazima mjitahidi kushughulikia changamoto zinazojitokeza. Madhara ya kutumia ubabe katika changamoto hizo zinapelekea mwenzako kufanya maamuzi ambayo yako nje ya fikra zake. Kwa hiyo hao watu walikuwa vile, Ikatokea siku moja mwenzake akawa anarudi muda usioeleweka, yule wa kiume akawa anarudi tu anavyojisikia. Wamegawana vyumba pale ndani. Yule mwanamke na yeye akaona, aha, kumbe ni hivyo tu, kazi ndogo, na yeye akaanza kuwa anatoka anarudi muda wake anaojisikia. Kilichotokea kumbe mwanaume kamuuma, kumbe kaupendo bado kapo. Akaona huyu tena anaanza naye kutoka, akamsikilikia. Alivyorudi akamtisha kama kumpiga yule mwanamke, akajirusha ukutani, akakata moto. Kwa hiyo alipokata moto pale, kwa maelezo yake sasa ni kwamba ndio zikaendelea zile harakati sasa za kutaka kuficha ule mwili. Kwa hiyo maamuzi yako yanaweza yakapelekea madhara makubwa sana, kama si kufungwa au wakati mwingine unaweza hata ukauawa, kwa sababu kama majirani wangegundua yule jamaa amefanya tendo kama lile, inawezekana hata wangemshambulia. Wananchi wenye hasira kali wangeweza kushambulia. Kwa hiyo vitendo vya ukatili vinaweza kusababisha vifo na maafa au vikasababisha ulemavu wa kudumu. Lakini pia kuna majeraha ya kihisia. Kuna watu hamjawahi kusikia msemo unasema wanaume wote ni mbwa? Hamjawahi kusikia? Au usimwamini mwanamke? Hizo ni misemo zilizoko kwenye mitaa yetu, lakini hiyo misemo yote inasambazwa na watu walioumizwa kihisia. Sawa sawa. Lakini nataka niwahakikishie kwamba wako watu wanaoyafurahia mahusiano na wako watu ambao mahusiano yamewafikisha mbali kimafanikio, na wako watu waliodumu kwenye ndoa na maisha yanaendelea. Lakini watu wanaopitia changamoto ndio wanaotusambazia hizi taarifa za kutuambia kwamba usimwamini mwanaume wala usimwamini mwanamke. Kwa hiyo sisi tunaingia, na ndio hiyo imetuathiri sana siku hizi. Watu wanaingia, kwa mfano leo wewe ukienda kuoa, unaanza kuchukua tahadhari mapema. Unashangaa unamiliki kiwanja sehemu, unajua peke yako tu, unajenga mpaka na nyumba, unanunua gari, mke wako umshirikishi, au unajenga na nyumba, siku unahamisha familia yako, unawaambia pale tumepanga tu pale. Lengo ni kujihami, au sio? Kwa sababu una simulizi kwamba kuna watu waliwahi kuathiriwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uaminifu katika mahusiano ni kitu cha muhimu sana ambacho kitawasababishia nyinyi kuimarika na kuepusha vitendo vya ukatili. Lakini pia ziko mimba zisizotarajiwa, kwa sababu sisi sio watoto, basi ni mimba zisizotarajiwa kupitia vitendo vya ukatili. Unaweza ukawa umetoa rushwa ya ngono, na kwa sababu ni rushwa ambayo unakuwa hujahiari pale moja kwa moja, ila kuna kitu unakitaka tu, basi baada ya kitendo kile unajikuta kumbe ulikuwa kwenye siku zinazosababisha wewe uweze kuwa kwenye hatari ya kushika mimba. Sasa ukishika mimba, maana yake ni mimba ambayo haikufanyeje? Haikutarajiwa. Kwa hivyo vyote ni madhara ya ukatili. Lakini pia kuna watu wanapata mimba na wanaforce kutoa hizo mimba. Kwa hiyo wanajikuta hata wakati mwingine wanapoteza uwezo wa kushika mimba tena. Au kwa mfano mtu anapofanyiwa vitendo vya ukatili katika umri mdogo, kabla viungo vyake havijakomaa, anakuwa yuko kwenye hatari ya kuharibiwa mfumo wake wa uzazi, sawa? Kwa hiyo na hivyo inaweza kumpelekea asizae tena. Lakini pia kuna kuongezeka kwa wimbi la umaskini pamoja na utegemezi, pamoja na kupoteza kwa upendo kwa wanafamilia. Hayo ni madhara. Sasa kuna namna ya kukabiliana na hivyo vitendo vya ukatili. Sawa ndugu zangu, mimi huwa kuna kitu ninakiheshimu sana hapa duniani kinaitwa emotional intelligence. Hiki ni kitu ambacho ukiwa nacho kinakusaidia pakubwa sana. Emotional intelligence ni uwezo wa mtu wa kudhibiti hisia zake za ndani zisimletee madhara yeye mwenyewe ama kwa mtu mwingine. Emotional intelligence inakusaidia wewe kuishi na watu vizuri, kuamua kwa usahihi na kufanya vitu kama ambavyo mtu mwenye akili timamu anapaswa kufanya nini? Kufanya. Umeoa ndiyo, ni mke wako, umemtolea mahali, lakini sio wajibu wako wewe kumwadhibu kiasi cha kumwondoa uhai. Lazima uwe na maamuzi. Ni mara mia ukafanya maamuzi ya kwenda kufanya mchakato wa kumpa talaka, akaondoka, uoe mwingine angalau, badala ya kufikiria kumwadhibu ukiamini unaadhibu cha kwako, yule sio wako, sawa? Kuna watu wanaadhibu, yani kuna watu wakioa wanaona kama wanamiliki, au kuna watu wakiolewa wanajishuhudia kama vile wanamiliki mpaka uhai wa mtu. Sasa hiyo ni madhara makubwa sana, na inaweza ikapelekea ikakuweka kwenye hatari kama kijana mwenye ndoto kubwa ukashindwa kufikia ndoto zako. Kwa hiyo emotional intelligence ni kitu ambacho kina msaada hata katika uchumi.
Aliyokuwa anaufundisha kiongozi wetu pale Ambwene kwamba sisi tunasoma hapa, lakini mimi nataka niwape siri moja. Kuna watu hapa tuko chuoni, lakini wanaamini kwamba zile connection zao zilizoko kule nje za labda wajomba zao, baba zao, inawezekana kabisa uhalisia utakaokuta huko mtaani sio huo unaofikiria. Yule uliyemtarajia inawezekana kabisa akaja kukunyima hata huo ushirikiano wenyewe wa kukusaidia. Lakini watu watakaokuja kukusaidia ni hawa ulioishi nao kwenye level ya chuo kikuu huku, kwa sababu hawa watu kila mtu ana network yake, kila mtu ana namna anavyofikiri. Kwa hiyo katika kuboresha hiyo emotional intelligence, kuwa na mahusiano sahihi na watu, tutajikuta tunatengeneza uwezo wa kupewa fursa zinapotokea na kushirikishwa fursa zinapotokea. Kwa hiyo twende tukakifuatilia hichi kitu. Nafikiri muda sio rafiki sana, lakini emotional intelligence tukiielewa itatusaidia pakubwa sana, itatuepusha na vitendo vya ukatili, lakini pia itatufanya kuwa watu wenye maamuzi sahihi, na hata tunapokuwa wanafunzi au tunapokuwa viongozi wa serikali za wanafunzi, sisi tujue kwamba tunaowahudumia ni nani? Ni wanafunzi. Kuna kitu hapa kimezungumzwa kwamba kwenye upande wa serikali za wanafunzi, kwanza lazima niwakumbushe kwamba hayo ni maisha ya uongozi yanayopita. Ni makosa makubwa kufikiria wewe ni rais wa wanafunzi kwamba unaweza ukagombana au ukapambana na management. Sawa sawa? Yaani ukiingia kwenye urais wako ukiwa na mawazo hayo, wewe ujue lazima tu utaharibikiwa. Kwa sababu gani? Management itakuwepo hata kama huyo unayefikiria unapambana naye hatakuwepo, ila management itafanyeje? Itakuwepo. Na madhara yake ya kupambana nayo ni kwamba siku ukirudi faili lako litajibiwa kulingana na ulivyoliacha. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga mahusiano mema na viongozi wetu. Kama kuna changamoto za kushughulikia, tutumie hekima kuzungumza na viongozi wetu hao wa management. Hii itatusaidia sana badala ya kutujengea uadui. Sawa sawa, ndugu zangu, serikali za wanafunzi tunaelewana? Kwa sababu kuna watu wakishakuwa serikali za wanafunzi ni marais wao, yani wanaingiwa na kitu fulani hivi, wanajiona Samia Suluhu Hassan, si ndio? Yaani hata Samia mwenyewe anaweza kupambana naye wakati ni rais wa nchi. Wapo au uongo viongozi? Kwa hiyo ndio maana hao watu nilikuwa nazungumza hapo wanaita press. Kwa sababu pia ni rais wa chuo cha TIA, yeye anaona nyuma kuna kundi kubwa la watu, anaita press hapa. Mimi nadhani huu uchaguzi huu, anaanza kuongelea uchaguzi. Umeona? Kwa hiyo hayo sio malengo yetu ya kujifunza. Tuko kwenye rika la kujifunza, tubaki kwenye misingi na maadili ya kujifunza, tuwaheshimu waliotutangulia.